Imezembea. So Wakenya kukasirika kwa ile, alafu angalia ati nyumba imejengwa na serikali, na hebu angalia nyumba ya bedroom ngapi, sawa. Lakini mbona haikufanya haya yote? Mbona haikufanya haya yote wakati huyu kijana alikuwa hai? Angalia kama players wa ninio, angalia players hawa akina Man U, akina Manchester ninio City au akina ninio Liverpool, yani hizo timu kubwa kubwa. Unaona huyo mtu akikuja ninio, akikuja akiingia hapo, ako na gari yake yenye amepewa, ako na nyumba yake. Kwanza nyumba iko na mpaka swimming pool na mshahara anapata mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi ambazo zimetia, yani zimedevelop. Wanajua huyu ni mtu ambaye analeta ninio, analeta mambo makubwa katika timu yetu. Mbona hii serikali haiwezi ikafanya yani watu kama hao wanaoleta heshima nyumbani kwetu haiwezi ikawafanya kuwa watu wakubwa? Serikali ndio inaweza haya yote, sio sisi, sio sisi raia. Ni serikali ndio inaweza ikafanya haya yote, kwa sababu heshima inakuja kwa serikali. Mbona serikali ya kwetu haiwezi ikafanya hao watu kama hawa wakakuwa yani wakapata heshima kubwa kwa sababu ya heshima wanayoileta kwetu Kenya? Afu Wakenya wakikasirika, watu wengine wanaona tu hawapasi kukasirika nini nini. Au huyu mtu amekufa, alikuwa ameleta heshima kubwa ninio Kenya, alikuwa amefanya nchi yetu ikaheshimika. Amekufa, unaenda kumzika na masanduku ya kifahari, unaenda kumnini anapelekwa nyumbani na magari ya kifahari, unamjengea nyumba within one week. I make sense nani? I make sense. Itamsaidia aje mtu ashakufa? Mbona kuyafanya hayo wakati alipokuwa wakati alipokuwa hai? Huu ni unafiki wa hali ya juu nani? Serikali yetu iko na unafiki, iko na unafiki, iko na unafiki. Ile nyumba watu wana Ivano, unaendelea aje? Uko aje? Wacha nikukosoe kwa hili Ivano, Wakenya wakikasirika kwa sababu ya huyu marathon wa kwetu kujengewa nyumba kwa wakati kama huu, wana haki ya kukasirika. Kwa nini? Nakupa mfano. Wewe uweze kuwa yani uko na pesa, uko na kila kitu, alafu huwezi kumsaidia mamako, lakini pindi anapokufa unakuja kumzika na sanduku la kifahari, magari za kifahari, mm? Alafu kila kitu unakifanya for what reason? Ya nini sasa? Hata kama nikusaidia watoto wangu, sawa, umejenga kwa sababu ya mimi. Unaona, mimi mwenye nimekufa, sio kwa sababu ya wale watoto wangu, lakini mimi mwenye nimekufa ni yani itanisaidia nini? Ile nyumba itanisaidia nini? Ndio kuna wale watoto wangu. Umejenga ile nyumba kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya nini? Kwa sababu mimi nimekufa. Lao usingekufa, haungejenga ile nyumba. Which means umejenga kwa sababu ya mimi, sio wale watoto. Lakini mimi mwenye nimekufa inanisaidiaje? Mm. Huyo kijana mwenye amekufa, I'm very sure Ivan hukukuwa unamjua. Hata watu wengi hawakukuwa. In fact hata mimi sikukuwa nimemjua, nimemjua tu sasa hivi vile nimeona yani ana trend sana nini nini. Unaona, na unasikia ni kijana ambaye alikuwa anafanya bidii, alikuwa anakimbia sana mpaka amepata nini, ameshinda mbio. Unaona? Lakini mbona huyo kijana hatumjui? Mbona hatumjui? Serikali ilikuwa na uwezo wa kumfanya huyo kijana akakuwa maarufu mpaka akatambulika, at least akapata nini, akapata uambassador nini mahali, vitu kama hizo. At least hata kama anapata huku lakini pia anapata huku kwengine. Kitu nyingine, marathoni wetu hawalipwi pesa mzuri, hawalipi pesa mzuri, na si unaelewa ile Kenya yetu na corruption, si unaelewa ile Kenya yetu na corruption. Hii I make sense eh? Okay, hii picha yenye nimekutumia hapa, huyu ni Mjamaika anaitwa Usain Bolt. Huyu kijana ni maarufu dunia mzima, hata kama wewe utakuwa haumjui jina, lakini unamjua kisura. Hii sura lazima yani kuongea tu kweli ni familia kwako, lakini kwa nini ni maarufu? Why? Serikali yake imemfanya huyu kijana kuwa maarufu na ni balozi wa nini, ni ambassador wa vitu mingi sana, wa makampuni nyingi sana. Huyu kijana ana pesa mingi sana, ana pesa mingi sana. Na kwa nini? Kwa sababu serikali yake imemfanya kuwa mtu maarufu. Je, huyu kijana mwenye aliyekufa alikuwa wapi? Mbona hatukumjua? Mbona hatukumjua? Why? Kwa sababu serikali yetu imezembea kuwafanya wanariadha kuwa maarufu. Unaona, imezembea kuwafanya wanariadha kuwa yani kupata at least wanapata pesa mzuri. Pengine huyu kijana alikuwa yeye ndio breadwinner nini nini, so kitambo ajijenge yeye itakuwa nini, ita take long. Ndio maana yani amekuwa umauti umemfika na bado hajajenga. Kuna watu pia wanaweza wanamlaumu kwa sababu wanaona huyu nini wa marathon watu wanapata pesa mingi, kwa sababu wanasikia ati mtu anasafiri anaenda London. Unajua ukisafiri na ndege tu pindi kule kwetu Kenya, pindi unapoingia kwa ndege unasafiri kupitia ndege, wewe ni tajiri, wanakuchukua wewe ni tajiri, lakini pasina kujua wale watu wanapitia shida sana. Kwa serikali yetu haiwalipi hawa wanariadha vizuri, haiwalipi vizuri, lakini pesa yenye wanayopata ni mingi sana. Unaweza ukapata yani mtu pesa yenye amelipa pengine ni 90, tuseme 90%, unaona, lakini mwenye amefanya hii kazi ameingiza kiwango cha pesa cha 90% ama tuseme 100%, unaona, lakini mwenye amefanya hii kazi anakuja kupata 10% ama 20%, unaona, 80% imeenda wapi? Ama 70% imeenda wapi? Mwenye amefanya hii kazi ndiye anafaa kupata mshahara mzuri kwa sababu yeye ndiye amefanya hiyo kazi eh. I'm very sure huyu kijana huyu mwenye amekufa ni kwa sababu unamjua, kwa sababu ametrend, kifo yake imetrend. Pengine hapo nyuma hukukuwa unamjua. Kwa nini hukukuwa unamjua na unasikia alikuwa ni mwanariadha mzuri? Kwa sababu serikali imezembea kuwafanya watu kama hawa kuwa maarufu, imezembea kuwafanya kutambulisha vitu kama hizi. Tunafaa tuwe tunajulikana sisi ninio kwetu Kenya ndio kunatoka marathon wakubwa sana wenye yani kufanya vizuri katika mbio za masafa marefu, lakini ona chenye kina huyu mwenye anaitwa sijui Kipchum Kipkemboi ama huyu nafikiri mnamuelewa, unamkumbuka huyo mwanaume kitambo akuwa maarufu Akikuelezea kitambo akuwe maarufu ali nini sana, amechukua vikombe mingi sana before akuwe maarufu. Haya, kuna huyu kijana anayeitwa Nyamala, sijui Mluya hivi. Huyu anakimbia sana na anafanya vizuri sana katika mbio zake, lakini bado ni kama bado hajaingia nini kwa international marathon, bado hajaingia na anafanya vizuri sana. Kwa nini? Kwa sababu serikali yetu imezembea. So Wakenya kukasirika kwa ile, alafu angalia nyumba imejengwa na serikali, na hebu angalia nyumba ya bedroom ngapi, sawa. Lakini mbona haikufanya haya yote? Mbona haikufanya haya yote wakati huyu kijana alikuwa hai? Angalia kama players wa ninio, angalia players hawa akina Man U, akina Manchester ninio City au akina ninio Liverpool, yani hizo timu kubwa kubwa. Unaona huyo mtu akikuja ninio, akikuja akiingia hapo, ako na gari yake yenye amepewa, ako na nyumba yake. Kwanza nyumba iko na mpaka swimming pool na mshahara anapata mzuri. Kwa nini? Kwa sababu ni nchi ambazo zimetia, yani zimedevelop. Wanajua huyu ni mtu ambaye analeta ninio, analeta mambo makubwa katika timu yetu. Mbona hii serikali haiwezi ikafanya yani watu kama hao wanaoleta heshima nyumbani kwetu, haiwezi ikawafanya kuwa watu wakubwa? Serikali ndio inaweza haya yote, sio sisi raia. Ni serikali ndio inaweza ikafanya haya yote, kwa sababu heshima inakuja kwa serikali. Mbona serikali ya kwetu haiwezi ikafanya hao watu kama hawa wakakuwa, yani wakapata heshima kubwa kwa sababu ya heshima wanayoileta kwetu Kenya? Afu Wakenya wakikasirika, watu wengine wanaona tu hawapasi kukasirika nini nini. Au huyu mtu amekufa, alikuwa ameleta heshima kubwa ninio Kenya, alikuwa amefanya nchi yetu ikaheshimika. Amekufa, unaenda kumzika na masanduku ya kifahari, unaenda kumnini anapelekwa nyumbani na magari ya kifahari, unamjengea nyumba within one week. I make sense nani? I make sense. Itamsaidia aje mtu ashakufa? Mbona kuyafanya hayo wakati alipokuwa yani wakati alipokuwa hai? Huu ni unafiki wa hali ya juu nani? Serikali yetu iko na unafiki, iko na unafiki, iko na unafiki. Ile nyumba watu wanaweza wakasema eti oh, amejenga ile nyumba kwa sababu si ako na watoto, si ako na sijui nini, lakini pamoja na kuwa watoto, president amejenga ile nyumba kwa sababu ya nani? Kwa sababu huyu kijana akakufa, ndio kwa sababu ndio maana amejenga ile nyumba, kwa sababu si watoto walikuwa. Mbona sasa ndio anaenda kujenga nyumba? Mbona hakuleta hiyo heshima? Mbona hakuanzisha ile hiyo heshima wakati huyu kijana alipokuwa hai? Mimi sikukuwa namjua na and I'm very sure Wakenya wengi hawakukuwa wanamjua huyu mtu, pamoja na kuwa alikuwa analeta heshima kubwa kwa nchi yetu. Kwa nini serikali imezembea kuwafanya watu kama hawa, kuwapea heshima wakajulikana dunia mzima? Mbona huyu Usain Bolt anajulikana dunia mzima, anajulikana? Why? Kwa sababu serikali yao inafanya kazi. Sidhania kana kwamba eti ni raia, serikali yao inafanya kazi. Mbona hili jambo limekuja kutrend? Yaani jambo libaya ndio la kutrend, la kutrend, la kutrend, lakini nzuri linazembea, linafinyiliwa pale. Wakati amekufa, kufa ni kifo, kuna vifo zingine, wacha niseme kifo ndio Mungu ndiye akakileta, lakini hakuna mtu anaweza akasema kifo ni kizuri. Hakuna mtu mwenye anaweza akasema kifo ni kizuri. Yaani wakati jambo mbaya lime happen ndo anakuja kutrend. Wakati alipokuwa anaheshimisha nini nchi yetu, mbona hatumjui? Mbona hatukumsikia? Mbona serikali haijamheshimisha huyu mtu wakati alipokuwa hai? So Wakenya wana haki ya kukasirika na kununa na kuchamba kabisa. Kwa nini? Kwa sababu haya mambo hawakuyafanya, serikali hawakuyafanya. Sasa mbona ana trend? Mbona trend? Mbona hakutrend wakati anaheshimisha nchi? Na serikali ndio imemtrendisha hivi. Kwanza sasa hivi ile president alienda huko kumzika na akajenga hiyo nyumba. I make sense, I make sense. Huwezi kuja kumzika mamako na sanduku la kifahari, lakini wakati alipokuwa hai alikuwa anakuomba shilingi hata ya kununua sukari robo, unashindwa kumtumia hizo pesa. Alafu vile amekufa unataka kumheshimisha, unataka kumzika na masanduku ya kifahari, umjengee nyumba, nini, umbebe na magari ya kifahari. Ina make sense kweli? I make sense. Ungefanya hayo wakati alipokuwa hai. Huyu ni mtu mwenye alikuwa anafanya ndio marathon, ni mtu ndiye amejiajiri, lakini ujue heshima inakuja kwa nchi. Serikali ndio inafaa kufanya juu chini. Huyu kijana anakuwa anajua ako safe, kama ni medicine anapata medication nzuri, kwa sababu unasikia kuwa alikuwa ameendesha gari na bado alikuwa mgonjwa. Ndio haya, anafaa watu kama hawa wanaofanya mambo makubwa kama haya dunia mzima, anafaa kujengewa nyumba ya serikali, nyumba na serikali, akawa na kiwanja chake chenye amenunuliwa na serikali. Anafaa kuwa ako na gari yake yenye amenunuliwa, na sio gari Probox, gari nzuri, gari ya kifahari, na sio eti unakuja kuyafanya haya wakati yani mtu amekufa. No, anafaa kuwa, kwa sababu heshima inaingia kwa serikali. Huyu mtu analeta nini, anaijenga serikali, anaijenga nchi ya Kenya. Zile pesa zenye wanapata kule hawapati zote, wanalipwa pesa kidogo, pesa nyingi inaingia kwa serikali. Mbona, kwa nini serikali haingemjengea watu kama hawa, wachezaji kama akina nani, akina na huyu mchezaji mwenye alikuwa anacheza sijui ni timu gani ya huko English country, sijui anaitwa nani, sijui ni Mjaluo ama ni Mluya, nafikiri ni Mjaluo Mluya hapo, sijui anajiitwa nani huyo mtu. Aya, kuna hawa wenye wanakimbia marathon, hawa wenye wana wakubwa, hao watu wanafaa kuwa yani serikali inawanunulia viwanja, inawajengea, na sio kanyumba hivi hivi. Aka kanyumba kenye kanakaa kibanda ndiko unasema yani Wakenya wasikasirike eti wamejengewa na serikali. Ndio unasema yani Wakenya wasikasirike. Yani nyumba iko flat kabisa na haina style yoyote huku juu kwa mabati. Huyo mtu ameleta heshima kubwa sana, sio mtu wa kujengewa nyumba kama hii. Ndio kitu gani?
Hao watu wanafaa kuwa amenunuliwa kiwanja, ananunuliwa kiwanja tena, sio yeye aseme, ni serikali ipitishe na ikuwe inafanya vitu kama hizo bila ku nini na ina, anunuliwe kiwanja chake, ajengewe, alini, anunuliwe gari yake, vitu kama hizo. Unaona, huyu nini angelikuwa kwa nchi zingine ambazo yani zinatambua heshima ya mtu kama huyu, angekuwa ameshafanyiwa vitu kama hizo, lakini serikali yetu imejaa corruption na hata ukifanya nini haitaki kujua. Hiyo mbona serikali yenyewe watu wakipita nini, watu wanajengewa manyumba, utawapata kule sijui wanakaanga wapi kule Karen wako huko, na hizo nyumba si ati ni pesa zao wamejijengea, ni pesa za serikali. Mbona watu wenye wanaleta heshima kunyumbani wasiwafanyie hivyo? Mbona kuna watu wanafanya makubwa sana, wanaleta heshima.
So guys, thank you so much for watching on to this far. Sijui ni kwa nini Wakenya wamekasirika hivyo haki guys. Mimi I rest my case. Acheni sasa ni time yenu kuwasikiza kwa sababu ni watu wengi wenye wanataka niwafanyishe show, but I'm not in a position we sitaki kuchamba maiti tena we. Achaneni na hiyo story na share your opinion at the comment section and see you in the next video. Kindly subscribe to join our family. Bye bye.